Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani hujambo na ni mzima wa afya. Leo ripoti za ASAM Online TV tupo Maisara, ambapo tupo kwenye maonyesho ya wiki ya elimu ya juu ya vyuo mbalimbali vya Tanzania na Zanzibar. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.
Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, tukiwa tumo kwenye wiki ya maonyesho ya elimu ya juu, tuna wajibu mkubwa wa kujikumbusha historia yetu hapa Zanzibar kabla ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Aidha, kipindi hicho Zanzibar hapakuwa na vyuo vikuu na pia hapakuwa na fursa za elimu zilizokuwa zikitolewa kwa misingi ya ubaguzi na kuwanufaisha watoto wachache wa kikoloni na wenye uwezo wa kuwalipia watoto wao. Hivyo Waafrika walio wengi ambao ni wanyonge walikosa fursa ya kupata elimu kutokana na misingi ya ubaguzi pamoja na kushindwa kulipia gharama kubwa za elimu zilizokuwa zikiwekwa na serikali ya kikoloni. Nichukue nafasi hii kwa dhati kuipongeza sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu zote, na kwa sasa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuhakikisha wanafunzi wote wa Zanzibar wanawekewa miundombinu rafiki, lakini wanawekewa mazingira rafiki ya kuhakikisha wanapata elimu yao bila ya matatizo yoyote. Aidha, azma hiyo ya utoaji wa elimu ya wananchi inaendelezwa na awamu zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuboresha miundombinu ya elimu na kukuza fursa za upatikanaji wa elimu katika ngazi za maandalizi hadi elimu ya juu. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi kufikia mwaka 2024 skuli za sekondari zimeongezeka kufikia 318 zikiwa na wanafunzi 110,045 ukilinganisha na skuli tano za sekondari kabla ya mapinduzi zilizokuwa na wanafunzi 1,038 tu. Ndugu zangu washiriki, hayo ni baadhi tu ya maelezo ambayo nimeamua kuyatoa ili tujikumbushe tulipotoka na tuone hapa tulipo, lakini na mwelekeo wa serikali yetu ya awamu ya 8 na mwelekeo wa serikali yetu ya awamu ya 6 katika mnasaba wa kuendelea kuwapa taaluma njema wa Tanzania na kuwapa fursa bora wa Tanzania kwa maslahi ya taifa letu. Juhudi hii ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ni jambo kubwa sana. Rais wakati ameingia madarakani kwenye serikali ya awamu ya 8 alitafuta changamoto zote ambazo zinaikabili sekta ya elimu, na hakuamua tu, lakini aliamua kwa sababu wataalamu walielekeza kuna mambo wameshauri yafanywe ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili tupate mafanikio mazuri. Lakini niwapongeze sana wananchi, wazazi na wanafunzi kwa kuendelea kuunga mkono juhudi hizi, lakini kwa kutoa ushirikiano hadi kufikia hatua ambayo tumeifikia. Na nataka niwaambie wananchi, bado tulipokusudia hatujafika, lakini tunaendelea vizuri, na naamini ile azma ya Mheshimiwa Rais ya shule zote za Zanzibar za kwenda kwenye mkondo mmoja tena wa asubuhi tu, basi inakaribia kufikiwa, na hili tutahakikisha ndani ya kipindi kifupi kijacho tunalikamilisha. Niwaahidi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kila aina ya ushirikiano, na tutafanya kazi nao kwa karibu sana ili kuhakikisha jambo hili litafanikiwa kwa uhakika kuwasaidia vijana wetu. Lakini pia Nizungumze kwa wale vijana wetu ambao wanawasafirisha wanafunzi na wanawasaidia wanafunzi wakiweko huko. Hapa tumeelezwa vizuri sana. Ni imani yangu kwamba haya maelezo ambayo tumeyapata hapa ndiyo yataenda kutendeka huko kwa vijana wetu. Niwaombe wanafunzi wote wa Zanzibar ambao wana uhitaji wa kupata taaluma na kuongozwa juu ya namna gani ya kuomba vyuo, namna gani ya kuomba mikopo, namna gani ya kuomba scholarship, hapa ni pahala sahihi ya kuja kupata taaluma hiyo kwa kipindi chote cha wiki moja. Niwaombe ndugu zetu wa Zanzibar, wanafunzi wetu, wazazi wenzetu, wasimamie vijana wao waje wapate taaluma hii. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa maonyesho ya 5 ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar nimeyafungua rasmi.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, kama nilivyokuambia hapo awali, leo tupo katika maonyesho ya wiki ya elimu ya juu, ikiwa mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim.